Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Ndugai ametoa kauli hiyo leo jijini Dodoma wakati alipomwapisha Naibu Waziri wa Madini Profesa Shukrani Manya aliyeteuliwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli mapema leo baada ya kutenguliwa uteuzi wa Mheshimiwa Ndulane Francis Kumba aliyeshindwa kusoma kiapo Desemba 9.
Nitoe wito kwa wabunge wengine wowote wale. Nafikiri kumbukumbu zangu zinaonyesha tuna wabunge wa ACT Wazalendo wanne ambao bado hawajaapa. Ningependa kutoa wito na wenyewe wakiwa tayari kuitumikia nchi yao, kama kweli waliomba ubunge kutumikia wananchi, hawana sababu ya kuendelea kuzurura huko waliko, watoe taarifa kwa spika haraka, tuwapangie ili wapate kiapo waweze kufanya kazi ya mbunge kama ambavyo wananchi waliwaamini. Nadhani watatu.
Akiongea mara baada ya kuapishwa kuwa mbunge, Naibu Waziri wa Madini Profesa Shukrani Manya amesema amejipanga kusimamia sekta hiyo kwa uadilifu ili kufikia kasi ya serikali na kutatua changamoto zilizopo kwenye sekta hiyo ya madini.
Nitafanya majukumu yangu ya ubunge kwa uadilifu ili kwamba kwa pamoja tuweze kulisukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu na taifa letu, na tukimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Profesa Manya ambaye alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini Tanzania ameapishwa tena leo mchana kushika rasmi nyadhifa hizo za naibu waziri wa madini katika hafla iliyofanyika Ikulu leo mchana viwanja vya Chamwino jijini Dodoma. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.